Naam, hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa kuendelea kuchagua Sam Media, kwani sisi ni watu wa muhimu sana kwako. Tunakusanyia habari za kimichezo zilizojiri na zinazotaraji kujiri kutoka katika pande zote za nchi ya Tanzania mpaka mpakani mwa nchi ya Tanzania, lakini mpaka huko nje ya nchi huko, na kujuza ewe mfuatiliaji wa Sam Media ili upate kuenjoy. Nami nikusihi tu kabla hujafanya chochote uweze kubonyeza alama kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe na tuweze kwenda sambamba. Lakini nami sitaki kuchosha wala kupoteza muda wako, lakini habari kubwa ni kupata usiku wa leo ni kuhusiana na ushindi mkubwa ambao umeweza kwenda katika timu ya Young African, na umeweza kwenda pia ushindi huu kwa mashabiki wa Young African ni baada ya mchezo ambao wa kombe la shirikisho la mabingwa African ambao tumeweza kuona leo Young African ameweza kucheza na Real Bamako katika uwanja wa Benjamin Mkapa hapo ilipotimia saa 1 kamili jioni, ambapo tunaona mchezo huu Young African wakiwa nyumbani kwao wameweza kumiliki mchezo kwelikweli, hatimaye Real Bamako wao wakizidi kupambana kuhangaika kwelikweli, lakini mchezo waliomiliki kwelikweli ni Young African ambao tumeweza kuona katika kipindi cha kwanza Fiston Kalala Mayele katika kipindi cha kwanza amekaa muda mrefu pasipo kutetema, hasa leo ameweza kutetema, na leo ni happy birthday ya mwanae, lakini leo ameweza kutetema katika dakika za mwanzo mwanzo kabisa kipindi cha kwanza. Fiston Kalala Mayele aliweza kukamata mpira na kuweza kufunga goli kabisa la kiukatili lililomwacha kipa wa Real Bamako na kubaki ameshangaa ni jinsi gani amefungwa, lakini Fiston Mayele ndo ameweza kushinda goli hilo katika kipindi cha kwanza kabisa na kuweza kushangilia na hatimaye ameweza kutetema na kuwanyanyua mashabiki wa Young African na kufurahia ushindi huo wa alama 3 kwa kufunga goli moja. Lakini bado mchezo kaendelea mpaka kipindi cha kwanza kikaisha, tukaona mapumziko, lakini baada ya mapumziko pia tukaona mchezo tena ukaendelea, lakini katika dakika za mwisho mwisho kabisa, dakika kama 68 hivi, tukamwona mzee Morocco, mzee wa spidi kabisa, ambaye yeye huwa hafungagi, lakini yeye hutoa assist nyingi za kuweza kufunga magoli, lakini leo Morocco naye akaweza kufunga goli moja tena la kiukatili ambayo aliweza kukimbia na kuacha wachezaji wa Real Bamako nyuma, yeye akakimbia na hatimaye akamfunga golikipa wa Real Bamako na hatimaye na kuchomoa picha yake mfukoni na kuonesha wachezaji mashabiki wa Young African kuwa yeye leo amefunga goli na leo ni siku ya wanawake duniani, na akatoa picha mama yake na hatimaye akaonesha. Na kweli ushindi umeweza kwenda kwa Young African baada ya kufunga magoli mawili, na Young African ameweza kujipatia alama 3 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, huku Real Bamako wao wakitoka sufuri, lakini ushindi umeenda kwa Young African. Young African mpaka sasa ana pointi 7, ni baada ya kutoka sare na Real Bamako alikuwa na pointi 4, lakini leo ameweza kufikisha alama 7. Kwa hiyo juu kabisa anayeshika alama nyingi ni Lele na ni AS Monastir, lakini chini kabisa atakuwa ni Young African ambaye yeye ana pointi 7, lakini chini kabisa ni TP Mazembe ambaye ana pointi 3, lakini chini kabisa ni hawa Real Bamako ambao wana pointi 2. Lakini Young African mchezo mwingine ambao ataenda kucheza nao ni kati ya yeye na AS Monastir ambayo itakapotimia tarehe 19 Young African ataweza kucheza na Real Bamako na AS Monastir. Sasa itakuwaje katika mchezo huo? Lakini mimi sitaki kuongea sana, nikusiendelea kusubscribe, kulike na kucomment na kushare sehemu mbalimbali, maana support yako ni muhimu sana kwetu. Na hii ni Sam Media Online TV.